Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie yale ambayo yametendeka. Ningeomba nipitishe ujumbe huu. Kuna taarifa ambazo nimeweza kuzipata kwamba kuna wakora wameanza kutumia jina letu la brandi yetu la Kenyan Media. There is some crooks hapa online YouTube wanajiita Kenyan Media. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, ni nani ambaye hajui Kenyan Media inamilikiwa na Ezra Eagle? Ha? Sasa sijui anafungua channel inaitwa sijui ni Kenyan Media Aluminium, sijui ni Kenyan Media nani, akifikiri kwamba Wakenya ni wajinga wataenda kuangalia. Mbona usijiite jina tofauti? Majina yapo. Tena anajumlisha mpaka jina letu la Kenya Updates, channel yetu ya magazeti. Wache niwaeleze hivi. Kwa wale ambao wanataka kufungua YouTube channel, usifungue channel ujiite Citizen TV kwa sababu watu hawatakuangalia. Watu wanajua Citizen TV ni gani na watu wanajua Kenyan Media ni nani. Wewe tafuta jina lako, fanya utafiti, na Wakenya watakuangalia kama unaongea mambo ya ukweli. Vile vile channel yetu iko na blue tick. Ukiangalia pale juu penye imeandikwa Kenyan Media kuna blue tick. So ukipata channel yoyote ambayo inajiita Kenyan Media yenye haina blue tick, hiyo ni fake. That is a pseudo account. Asante sana kwa kunisikiliza, pole kwa kuweza kukula muda wenu. Ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kupea William Ruto stress kipindi ambapo anatarajia kuja kurudi mamlakani 2027. Sikiliza ile. William Ruto baada ya kupoteza eneo la Mlima Kenya aliamua kutafuta njia ambayo atarejesha kura ambazo Mlima Kenya imeweza kuenda nazo. So akaamua kwamba atasema kwamba eneo la northern part of Kenya, kaskazini mwa nchi, limekuwa likitengwa kwa muda sana. Akasema kwamba marais wengine walikuwa wanawatenga watu wa northern part of Kenya. So rais akasema kwamba watu kutoka maeneo yale wapewe vitambulisho bila kupigwa msasa. Unajua kipindi cha Mwai Kibaki, kipindi cha Uhuru Kenyatta walikuwa wamesema kwamba watu kutoka northern part of Kenya, kwa sababu pale ndipo majambazi wengine wanatoka Sudan, wengine wanatoka Ethiopia, wengine wanatoka Somalia, wanaingilia, lazima wapigwe msasa, birth certificate iangaliwe, haya chifu wako aweze kuthibitisha kwamba huyu ni mtu kutoka kwa kijiji changu, ndiposa uweze kupewa kitambulisho. William Ruto akasema okay, mlima imeenda, wacha niambie watu wa northern part of Kenya kwamba chukueni ID. Hakuna mtu mwenye atawapiga msasa. Hata mtu akitoka Somalia, mwingine atoke Sudan, mwingine atoke Uganda, mwingine atoke Ethiopia, wacha wapewe vitambulisho. Na lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba aweze kupata kura nyingi kutoka sehemu zile, na hata uliweza kusikia Aden Duale akisema kwamba oh, northern part of Kenya ndio itakuja kumpea William Ruto kura nyingi kuzidi hata zile ambazo aliweza kupata kutoka upande wa Mount Kenya. Cha kushangaza, taarifa ambazo zimeweza kutolewa na tume ya IEBC, tume ya kusajili wapiga kura katika taifa letu la Kenya, zinasema kwamba Wakenya wamekataa kujisajili kama wapiga kura. Vijana wamekataa kujisajili kama wapiga kura. Kitu ambacho sasa kitakuwa ni habari mbaya kwa rais mwenye alikuwa anategemea for example watu wa northern part of Kenya wengi waweze kujisajili, apate kura nyingi kutoka sehemu zile, zikuje kupita kura ambazo Mlima Kenya iliweza kumpea. Imagine kwa wiki mbili tume ya IEBC inasema kwamba imeweza kusajili watu 20,000 kote nchini. 20,000 new voters countrywide. Na kulingana na tume ya IEBC ilikuwa inalenga iweze kusajili Wakenya milioni 6.8. Unanielewa? Milioni 6.8. Lakini sasa ukiangalia hiyo milioni 6.8 ambao walikuwa wanalenga, only 20,000 new voters wameweza kuregister. Mfano, angalia hapo gazeti hilo la People Daily likaweza kusema kwamba why Gen Z are not registering to vote. Unajua Gen Z wote wako Kisii, wengine wako Nairobi, wengine wako northern part of Kenya, wamekataa kujisajili. Hata Wakenya wenyewe wamekataa kujisajili kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka katika taifa letu la Kenya ya IEBC. Mfano, kaunti ambayo imeweza kutangulia kwa kuweza kusajili wapiga kura wengi ni kaunti ya Nairobi ambayo imeweza kusajili wapiga kura 1597. Ikafuatwa na kaunti ya Mombasa ambayo imeweza kusajili wapiga kura wapya 556. Ikafuatwa na kaunti ya Kiambu ambayo imeweza kusajili wapiga kura wapya 385. Alafu ikafuatwa na Kisii County ambayo imeweza kusajili wapiga kura wapya 312. Kisha kaunti ya Machakos ikasajili wapiga kura wapya 260. Umeweza kusikia kaunti kutoka northern part of Kenya. Wao kipindi ambapo nilikuwa nasoma ile gazeti nilipata kwamba watu ambao wameweza kujisajili wapya kutoka northern part of Kenya hata hawawezi wakapita 100. Na hapo ndipo William Ruto, Aden Duale walikuwa wanamdanganya kwamba atapata kura nyingi sana kuzidi zile ambazo aliweza kupata kutoka eneo la Mlima Kenya. Wakamdanganya kwamba wewe cha kufanya hata usifanye kazi, wewe fanya nini? Pea wananchi vitambulisho. Au wananchi watajisajili kama wapiga kura wakuje kukupea kura 2027. Mbona Wakenya wameweza kukataa kujisajili kama wapiga kura? Mbona? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuweza kujikatia ama kuweza kujipatia nafasi mzuri kabisa kupokea taarifa zetu kipindi ambapo tunaziachilia. So ladies and gentlemen, don't be conned, usidanganywe. Kituo ambacho Ezra anatangaza ni kituo cha Kenyan Media ambacho kiko na blue tick. Alafu kuna kituo kingine chetu cha magazeti cha Kenya Updates. Vituo vingine ambavyo vinajiita sijui ni Kenyan Media, sijui ni Gen Z, sijui Kenya Media, what what, sijui Millennium, those are pseudo accounts ambazo zimeundwa na watu ambao hawana nia njema. Ladies and gentlemen, mbona Wakenya wameweza kukataa kujisajili? Number one, Wakenya wamepoteza imani na utawala wa Rais Ruto. Oh yes. Wakenya wamepoteza imani kabisa. Na Wakenya wamemgundua kwamba William Ruto anataka wapiga kura wapya waweze kujisajili ili aweze kutumia nafasi hiyo kuiba kura. Hawana imani kabisa na William Ruto. Wamekata tamaa na William Ruto. Ni mtu ambaye aliingia mamlakani akiwaambia kwamba atarahisisha bei ya mafuta, atarahisisha sijui ni gharama ya masomo, atapeana kazi kwa vijana, hataweza kutumia maafisa wa polisi kuwacharaza wananchi. Akasema kwamba utawala wake utakuwa ni utawala ambao unafuata sheria. Hayo yote hajaweza kuyafuata. Imekuwa ni kana kwamba Wakenya tuliweza kudanganywa, na ndio maana unaona Wakenya wameweza kukata tamaa na William Ruto. Unaona wanapewa vitambulisho, Kama northern part of Kenya wanapewa vitambulisho, William Ruto akiwa na imani kwamba watajisajili, akina Aden Duale waende kumpigia kampeni pale kwamba aweze kupewa kura nyingi. Wananchi wamekataa kujisajili. Wananchi wamekataa, hawana imani kabisa na Rais Ruto. Number 2, Wakenya wengi wameanza kusema kwamba kura hizi huenda zikaibwa. Na nielewe mpenzi mtazamaji, kura hizi huenda zikaibwa. And that is the reason as to why wengine wamekataa kujisajili. Wacha niweze kuwaambia hivi, hakuna mtu mwenye ataiba kura zako. Usije ukaamue eti kwamba William Ruto, oh, sijui atashindwa. Bwana, wewe jiandikishe kama mpiga kura, ungoje 2027, ende upigie yule mwenye unaona unapenda, mwenye atakufanyia kazi, usubiri matokeo. Hakuna mwenye ataiba kura bwana. This is 21st century. Gen Z watamwacha? Hawawezi. Hawawezi. Wewe usiwe na tashwishi, usiogope eti kuna mtu mwenye ataiba kura. Hawezi akaiba bwana. Kimbia, jisajili, ili mambo yakuwe sambamba. Number 3, Wakenya wengi wamekataa kujisajili kwa sababu mfano unapata kwamba Mkenya yuko Nairobi na anataka maybe aende kujisajili Machakos, hana transport, hawajaweza kuelezwa namna ya kuweza kujisajili, hawajaweza kupewa imani kwamba ile mitambo ambayo inatumika na tume ya usajili na mipaka hapa nchini ya IEBC ni mitambo ambayo information yake haitaweza kuibwa. So unapata kwamba Ezra yuko Mombasa, maybe anataka kwenda kupiga kura Kiambu 2027, eti kwamba lazima nitafute kitu ambacho kinaitwa transport, niende mpaka Kiambu niende kujisajili. Hapana. Of course sometimes kujisajili nyumbani ni kuzuri, lakini chukua kura kutoka mahala ambapo ulipo. Itafika kipindi ambapo unaweza ukahamisha kura yako. Maybe kama uko Mombasa unaweza ukaihamisha kuelekea Kiambu. Itafika kipindi. So wewe usije ukawa na tashwishi, jisajili mahala ambapo ulipo. Hata unaweza ukapigia kura mahala ambapo ulipo, uchague rais wako, uchague kiongozi wako. So mambo makubwa ambayo yameweza kusababisha hawa vijana na Wakenya wamekataa kujisajili, wengine hawajaweza kupata voter education, hawajaweza kuambiwa umuhimu wa kujisajili, umuhimu wa kupiga kura na umuhimu wa kuchukua kitambulisho. Na nielewe mpenzi mtazamaji, wengine wameogopa kwamba kura zitaenda kuibwa. Wengine wamesema kwamba hawana nauli ya kwenda nyumbani. Na wengine hawana imani na William Samoei Arap Ruto, ndio maana wamekataa kujisajili. Kama unataka kupeleka Rais William Ruto nyumbani 2027, wewe jisajili. Jisajili kama mpiga kura. Go and register yourself 2027 uweze kufanya maamuzi. Sijui wazo lako ni lipi? What can you tell Kenyan Gen Zs and Kenyans? Mimi nawaomba muweze kujisajili kwa sababu ukijisajili kama mpiga kura ukiwa na ile voter ID, not, yeah, voter ID, ile kadi ya kupiga kura, wewe ni bosi. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaweza yakaleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.